Makamu, kwa heshima na taadhima, niko mbele yenu kuwashukuru kwa maamuzi ambayo mmefanya. Niwashukuru kwa kuniamini. Niwashukuru kwa dhamana mlionipa. Ndugu zangu, ameeleza makamu kwamba sisi sote tuliogombea wote tulikuwa na sifa, wote tulikuwa na uwezo. Lakini Mheshimiwa Makamu, nikwambie, mimi binafsi nimeshiriki pia chaguzi mbalimbali. Uchaguzi huu ulikuwa wa moto. Yaani ukiwatizama wagombea left right, alafu ni wanaume nilikuwa napambana nao, unasema hapa nitapona kweli? Lakini niwashukuru wajumbe kwa kuniamini. Mheshimiwa Makamu, nikishukuru chama changu kwa kuona pia umuhimu wa kutoa fursa hata kwa wanawake kugombea nafasi muhimu, tuweze kuwakilisha katika chombo kikuu cha maamuzi, yani kamati kuu. Mimi nashukuru sana. Ninaamini leo tunapeleka ujumbe hata kwa watu wengine waliokuwa na mitizamo mbalimbali kwamba wanawake huwa hawapewi nafasi ya kugombea. Nadhani leo wataamini, na si kwamba tu kwa kuwa ni mwanamke, lakini pia mmepima uwezo nilionao, pia mmepima kwamba tunaweza kufanya kazi kwa kushirikiana. Niwashukuru sana. Lakini vile vile niwapongeze wale wote ambao wamechaguliwa. Halikadhalika niwapongeze wale wote ambao kura zao hazikutosha. Niwaombe wale ambao kura zao hazikutosha, tusaidiane, tushirikiane, tuunganishe nguvu. Lengo letu ni moja, kuivusha kanda hii na si vinginevyo. Ninaamini kuanzia leo tutakwenda kuvunja makambi yetu tuliyokuwa nayo, tutakwenda kuunganisha nguvu kuhakikisha kanda yetu hii inabadilika. Na ni kwa bahati mbaya sana kanda yetu ililegalega kama alivyosema makamu, lakini na imani kwa watu wote hawa mbele mliotutanguliza, pamoja na wewe Mheshimiwa Makamu unayetoka katika kanda hii, tunakutegemea. Mheshimiwa Makamu, umekuwa ukitoa msaada sana kwenye kanda hii. Binafsi tu mimi wakati nikiwa na mikutano yangu mingi Morogoro mjini, nilikuwa nikikualika na ulikuwa ukifika. Mimi nilikuwa namvizia akipita akitoka Dar es Salaam anakwenda Singida, nilikuwa nauliza tu anapita lini, tupigie mkutano hapa, tuwashie moto Morogoro mjini. Mimi na imani bado utaendelea kutunga mkono, kutusaidia. Waheshimiwa wajumbe, tunataka tumfanye makamu asipate usingizi. Tumpe majukumu atusaidie kanda hii ibadilike. Waheshimiwa wajumbe, tumtumie atusaidie. Tupambane tuinyanyue kanda hii. Tulikotoka kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa kila mmoja anajua. Nilisema namna pekee ya kutengeneza nguvu ya umma, operesheni za mikutano. Tunaye makamu, tunaye Mheshimiwa Susan Kiwanga, tunao viongozi mbalimbali ninaowaona mbele zangu. Nina imani tukiamua kuunganisha nguvu, kufanya kazi usiku na mchana, tutakwenda kufuta ile nadharia ambayo CCM imekuwa ikijinasibu kwamba eti kanda ya kati Ndio makazi yao. Tutaibadilisha kwa pamoja.
Ndio ghala lao la kura, ndio ghala lao la kura.
Makamu kanikumbusha kwamba CCM wanasema kanda ya kati ndio ghala lao la kura. Tutakwenda kubadilisha. Lakini vile vile Mheshimiwa Makamu, umetukumbusha kwamba Simoni wa Kirene alimsaidia Yesu msalaba. Ni funzo, tunapaswa kusaidiana. Nikiri kwamba msalaba pamoja na Yesu kujitolea kufa kwa ajili ya dhambi zetu na kama ilivyoandikwa na maandiko, lakini Simoni aliona huruma akaenda akasaidia. Ni funzo kwamba yatupasa na sisi tusaidiane pale ambapo mnaona mambo hayajaenda sawa, tuchukuliane, tusaidiane, tusiwe na magepu, tuhakikishe kwamba tunafanikisha. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaanza michaka michaka. Michaka michaka tumeahidi hapa, na vile vile tunawaomba muwe tayari. Tunataka tuanze kukimbizana, kuanza kutekeleza mikakati na ahadi ambazo tumezitoa kwenu. Mtupe ushirikiano, tuhakikishe tunaanza kujipanga kabla ya uchaguzi mkuu wa mwakani. Tutaanza kuwa na vikao vya mara kwa mara, tutaanza kuwa na mikakati ya mara kwa mara, lakini tunategemea mawazo yenu, namna gani tuboreshe, namna gani tuijenge kanda hii. Kuna wakati hivi makamu, hii kanda ilikuwa inaonekana kama ya mwisho mwisho hivi, inaonekana kama sio kipaumbele, lakini ukiangalia ni kutokana pia na mfumo wa viongozi tuliokuwa nao ambapo magepu yalionekana. Lakini safari hii tupo imara, tumepatikana. Tunaamini sasa hivi kanda hii kwa kuwa ndio makao makuu ya nchi, na nikiwa kama mjumbe wa kamati kuu, tutasukuma chama kitizame kwa namna ya kipekee hii kanda. Mheshimiwa Makamu, mimi sio wa makofi. Sio wa makofi kwa sababu nilisema mimi nimekuwa mwandishi wa habari kwa muda mrefu. Ni tunasikiliza zaidi, lakini sio kupiga makofi. Tunasikiliza na tunaamua kile ambacho tunaona kwa kweli hiki ni kwa ajili ya manufaa. Kwa hivyo hatutakwenda kamati kuu kwa ajili ya kupiga makofi, tutakwenda kushauri, lakini tutakwenda kuwasilisha mawazo yenu, mikakati yenu, mipango yenu ya kanda ya kati. Kwa hivyo kutoe wasiwasi Mheshimiwa Makamu, kwa wale wanaonifahamu wanajua tutakwenda kupambana, tuhakikishe tunasaidiana, na ninajua na wewe upo kule, tutakutana kule, tutabeba hoja zetu kwa pamoja kwa ajili ya maslahi mapana ya kanda hii. Waheshimiwa wajumbe, niwape pongezi kwa uvumilivu mkubwa ambao mmekuwa nao toka asubuhi mpaka muda huu. Najua wengi wamechoka, lakini kwa kuwa tuna mapenzi na chama hiki, sioni sura yoyote ambayo inaonekana kama imenyong'onyea, na waona wote mko imara kweli kweli. Kwa hivyo najua kuna wengine ambao watasafiri, kuna wengine bado wapo na mipango mbalimbali. Niwaombe, mimi niwatakie heri wanaokwenda safari za mbali, Singida, Morogoro na Dodoma, nje ya mji wa Dodoma na Dar es Salaam na Kondoa.
Na Dar es Salaam.
Sio Feruzi ananiambia na Kondoa vile vile. Niwatakie safari njema.
Mwenyezi Mungu awatangulie. Siku ya leo ni siku, wakati mnakwenda muendelee kuitafakari kanda hii. Mimi ni mtu wa kupokea ushauri sana, wa kupokea mawazo muda wowote mkiwa huko. Kama una kitu ambacho unafikiri kitatusaidia, tuambie, tutakipokea, tutakifanyia kazi kuhakikisha tunafanikisha. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Makamu, kwa mara nyingine tena niwashukuru. Niwashukuru ndugu zangu, niwashukuru tena viongozi wenzangu mliochaguliwa na waheshimiwa wajumbe, niwatakie safari njema, mrudi salama na mpeleke salamu huko kwamba tunataka tuione kanda ya kati iliyobadilika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu, nakushukuru sana. Asante sana. Mfunge? Hakuna matangazo.
Ahirisha kikao.
Basi ndugu zangu, naomba niahirishe kikao hiki hadi wakati mwingine. Asanteni sana.